Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora hujasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami pata wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekela ni hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya penzi la mwanadada Wema Abraham Sepetu the Tanzania Sweetheart na bwana mkubwa Whozu aka Chibaba bwana kurudi upya, kwa maana kwamba ukurasa mpya wa mapenzi ya mwanadada the Tanzania Sweetheart, hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu pamoja na bwana mkubwa Whozu, umefunguliwa rasmi siku ya jana. Nini baada ya ndugu yetu Whozu aka Chibaba wa mwanadada Wema Abraham Sepetu bana siku ya jana kuonekana wakiwa pamoja na mwanadada Wema Abraham Sepetu bana wakiwa sehemu fulani hivyo wakiwa wanafuturu pamoja. Ni kitu ambacho for sure kimewashtua na kuwashangaza watu wengi sana, kwa sababu penzi lao lilikuwa na mbilinge mbilinge nyingi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na watu kuzungumza mambo mengi juu ya wawili hawa bana katika swala zima la mahusiano yao, kwa maana kwamba baada ya bwana mkubwa Whozu kuachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu ilionekana kama vile ana mpango wa kurudiana na mzazi mwenzie. Hapa namzungumzia Mama Lola aka Bidada Tunda bwana. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi, kila mtu alikuwa anazungumza lake, mpaka tukaona mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu aliingilia juu ya mahusiano ya hawa watu wawili na kusema kwamba hiki ambacho amekifanya bwana mkubwa Whozu sio kitu kizuri, na alimshauri Wema, lakini hakutaka kumsikiliza mama yake, na mbadala wake amekuwa ni mtu ambaye akiendelea kuwa na mpenzi ambaye kama vile hana mantiki au faida kwa upande wake, kwa maana kwamba kuna kitu tu anatamani kukipata kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu, endapo kama atakipata basi ataondoka. Kwa hiyo baada ya hiki ambacho kilitokea cha bwana mkubwa Whozu kumshusha kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu, mama yake akasema kwamba yale ambayo anayazungumza sasa yamejitokeza, lakini kwa vile mwanangu sio mwelewa basi muache, kwa sababu kuna ule msemo ambao unaosema asiyefunzwa na mamaye basi hufunzwa na ulimwengu bwana. Kauli ambayo kiukweli iliwahuzunisha watu wengi sana baada ya mwanadada Wema Abraham Sepetu kuonekana kwamba kama vile amsikilizi sana mamake, badala yake amekuwa ni mtu ambaye akimsikiliza sana bwana mkubwa Whozu ambaye alimshushia kipigo siku za hivi karibuni na kusema kwamba penzi lao lilikuwa limevunjika mpaka mwanadada Wema kufuta kila kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya wawili bana kuonekana akiwa pamoja, dada wa taifa Mange Kimambi bana amesema kwamba kuanzia leo yeye na mwanadada Wema Abraham Sepetu hawatakuwa mabesti tena, na amefuta kila kitu ambacho alikuwa amefanya na mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa maana kwamba amefuta picha pamoja na video clip ambazo alikuwa pamoja za muda fulani hivi ambao alikuwa amepiga na mwanadada Wema Abraham Sepetu wakati mwanadada hapa namzungumzia dada wa taifa Mange Kimambi wakati yuko Tanzania bana, nadhani ya kwamba kila mtu anafahamu alikuwa na urafiki sana mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kilitokea, na alimuomba sana radhi rafiki yake kwamba hataweza kurudiana tena na Whozu. Sasa kwa hiki ambacho kimetokea kiukweli imeonekana kama dada wa taifa Mange Kimambi mwanadada Wema Abraham Sepetu kama vile amemdharau hivi. Kwa hiyo ndio maana naye pia ameamua kusema kwamba hataweza kurudisha urafiki tena na Wema Abraham Sepetu kwa sababu anaonekana kuwa ni snitch, kwa sababu mipango ambayo walioipanga imekuwa tofauti na venye ambavyo amefikiria, na kusema kwamba kweli nimeamini mapenzi hayaingiliwi bwana, wapendanao wakigombana wewe shika jembe ukalime. Ndio hiki ambacho kimenitokea sasa. Sasa hivi nitaiweka wapi sura yangu? Watu wameanza kunizungumzia kwa mitandao ya kijamii, inaonekana kwamba mimi kama vile ndo nimewagombanisha, mimi ni mtu ambaye nimeleta uchochezi baina ya wawili hawa, na mimi ndio ambaye nimeweka mazingira ya kumchochea Whozu ili aachane na Wema, wakati kumbe wakati wanagombana mimi hata sikuwepo, na yeye mwenyewe ndo alinitumia picha zake ili ni posti kusema kwamba amepigwa na bwana mkubwa Whozu ambaye ni mpenzi wake. Kwa hiyo ni jambo ambalo for sure limeniumiza sana, ndio maana nimeamua kufuta kila kitu ambacho nilikuwa nakifanya na mwanadada Wema Abraham Sepetu na kusema kwamba sitaweza kuwa na urafiki tena na mwanamke yote huko Tanzania, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao masnitch sana, mnakaa mnazungumza hili kumbe yeye anakuwa na waza hili. Kwa kweli imeniuma sana ile ambalo linaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Haya ni maneno ambayo amezungumza bidada hapa namzungumzia dada wa taifa Mange Kimambi juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu bana ameonekana siku ya jana na bwana mkubwa Whozu wakiwa wanafuturu pamoja bwana. Ni tukio ambalo limewashangaza watu wengi, baadaye kuanza kuvujisha picha wakiwa wanapigana mabusu na mambo mengi ambayo alikuwa anafanya. Kiukweli imeibua maneno mengi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na watu kusema kwamba kweli tumeamini wapenda nao ni ngumu sana kuachana. Wema ameshindwa kumsikiliza hata mama yake mzazi, ameshindwa kumsikiliza hata rafiki yake wa karibu. Hapa namzungumzia dada wa taifa Mange Kimambi, kwa sababu alishazungumza kusema kwamba Wema kama anahitaji mwanaume basi amtafutie huko Marekani. Kwa hiyo imeonekana kama vile amemdharau. Kiukweli imemuuma sana dada wa taifa Mange Kimambi mpaka kuamua kufunguka mazito kama hayo ambayo amemwambia mwanadada the Tanzania Sweetheart Wema Abraham Sepetu juu hiki ambacho kinaendelea bana. Ukweli ni kwamba wapenda nao ni ngumu sana kuachana, japokuwa mwanadada Tunda Kapasino bwana ametumia nguvu kubwa sana kumrudisha Whozu. Kiukweli tunaweza tukasema tu kwamba imeshindikana na Whozu amerudisha penzi lake kwa mwanadada Wema Abraham Kwa sababu tulisikia hata interview ambayo alikuwa anafanya siku kadhaa zilizopita bwana mkubwa Whozu na kusema kwamba hata iweje hataweza kuachana na Wema Sepetu kwa sababu ndo mwanamke wa maisha yake hivi sasa, na ni ngumu sana kurudiana na Tunda kwa sababu anakumbuka mambo mengi ambayo Tunda amemfanyia. Kwa hiyo Tunda amekuwa ni mtu ambaye anadharau sana kwa Whozu na ndio maana ni ngumu sana yeye Whozu kumrudia Tunda. Kwa hiyo Wema Ibrahim Sepetu hata iweje hataweza kuachana naye na anajutia kile ambacho amemfanyia kwa maana kwamba amemuomba msamaha. Kwa hiyo wawili hawa bwana wamerudisha penzi rasmi siku ya jana na tumewaona wakiwa na mahaba tele, kwa maana kwamba wakiwa na futuru pamoja, tena kupigana mabusu na mambo mengine mengi sana ambayo ameyafanya wawili hao. Ni jambo ambalo limeendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini baada ya yote tumeona kwamba mwanadada bidada wa taifa hapa namzungumzia Mange Kimambi bwana, kama vile hakufurahishwa juu hiki na kuzungumza maneno mengi na kusema kwamba hataweza kuendelea kuwa na urafiki tena na Wema na kufuta kila kitu ambacho alishawahi kufanya na Wema na kumuita Wema snitch juu ya kumkataa baada ya kurudisha penzi lake na mwanadada amini bwana mkubwa hapa namzungumzia Whozu ambaye anajulikana kwa jina la Chibaba. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amekifanya mwanadada Mange Kimambi kuvunja urafiki na mwanadada Wema Ibrahim Sepetu kisa kurudiana na bwana mkubwa Whozu, unahisi kwamba ni kitu sahihi kweli kwa mwanadada hapa namzungumzia dada wa taifa Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekifanya au amejidhalilisha tu? Drop your comment hapo chini, tutakutana na next video. I hope mmeenjoy mwa umefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwa update nyingine kali zaidi ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media. Kama tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno andiko subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. But this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.